Mtazamaji wa Maisha TV, dakika 90 imetamatika Estadio de Benjamin Mkapa. Ni Kariakoo Derby, Simba dhidi ya Young Africans, na mechi imemalizika kwa wageni kuweza kuondoka na mtaji wa magoli 5-1 kwa Waarabu wa kitaifa, lakini kwa Waswahili wanasema ni magoli mkono 5-1. Nazungumza na wenyeji katika mchezo wa leo mara baada ya dakika 90 kutamatika. Tumeweza kubahatika Mwarabu mweusi tumeweza kumpata hapa. Mashabiki wenzake walikimbia, lakini yeye atatuambia pengine tukianzia kwenye mchezo bana Mwarabu mweusi, matokeo kwanza tuanzie, umepokeaje?
Nani matokeo nimeyapata, lakini mapigo kubwa sana, kipigo takatifu kile nimekipata. Kwa hiyo kwanza sikutegemea kama nitakuja kupigwa goli 5. Siku, yani kwenye maisha yangu, yani kwenye maisha yani yangu sikuwa kutegemea kwamba Yanga atakuja kunifunga goli 5. Hata Simba ikiwa mbovu vipi, sikutegemea kwamba atanifunga goli 5. Atanifunga goli 1, atanifunga goli 2. Imepata mpata bahati goli 3. Yaani kwenye maisha yangu nilisema zile goli 5 niliokuwa nimempiga kimekena kina Manuel Okwi. Nikasema kwenye maisha yangu hawezi kuja kuzirudisha. Nilimpiga 5-0, leo kaja kunipiga 5-1. Kwa hiyo cha kwanza kabisa lawama zangu ziende kwa kocha.
Singua sasa leo kakosea wapi sasa?
Kocha ya kwanza kabisa unampanga Aishi Manula. Aishi Manula hajawahi kudaka mechi hata moja kwenye msimu wa mwaka huu. Unaenda kumpanga kashatoka kuna majeruhi. Unaenda kumpanga kwenye timu tough, timu kubwa, kuna wachezaji wa maana pale. Unaenda kumpanga. Bora mara 10 angenipangia yule dogo Al Salim. Al Salim kashatoka kucheza, tumekuja kucheza timu kubwa, tumetoka kucheza na Al Ahly, kashacheza na mechi mbili tatu hapa ya kuingia kwenye makundi. Yaani ashakuwa ana uzoefu, yuko vizuri. Leo hii unakuja unaenda kumpanga Aishi Manula, yuko ana majeruhi, ametoka kwenye majeruhi, unaenda kumpanga wa nini? Na kocha wetu anaishi maisha ya kimazoea. Yaani wachezaji anaoanza nao basi kila siku ni hao hao tu. Anajua sisi ndio tunakuja kuumia, mashabiki na wanachama. Tunatumia gharama zetu, tunaacha kazi zetu, tunakuja kuiangalia Simba Sports Club. Kwa hiyo anatuumiza hata sisi hapa. Kwa hiyo na viongozi wakae wajitathmini kwa hali hii, na tunaenda kwenye klabu bingwa. Acha zile kuja kupigwa goli 5-5 zile kina Kipekee wanatupiga Al Ahly, anakuja kutupiga Vita huko tunakoendea sasa hivi. Sasa hivi sio tutakuwa sio goli 5 tunakoendea, tutakuwa tunapigwa hata goli 7, 8, tunarudi hapo tunakuja kupata aibu. Kwanza hii ni aibu duniani. So hapa Tanzania, duniani ni aibu. Wakija kuangalia angalia kama juzi hapa wametoka viongozi wakubwa wakubwa, tumecheza mpira mzuri. Leo hii wanakuja kuangalia tunakuja kupigwa goli 5, afu ukiangalia ndio timu tulioingia kwenye kila ubingwa, timu 8, timu bora. Simba Sports Club yupo. Afu leo hii tunakuja kupigwa goli 5, yani kiuzembe uzembe tu. Inaumiza. Yeah.
Kwa hiyo pengine katika mchezo wa leo Young Africans waliwazidi sehemu gani katika mchezo wa leo?
Wametuzidi kila idara. Sio kwanza kwenye golikipa, sio katikati, sio pembeni. Yaani kila idara wametuzidi. Kuanzia kwenye benchi la ufundi. Yaani kila engo wametuzidi. Wewe angalia wanaenda kufanya warm up. Unajua kuna kitu, kama uliangalia ule mchezo, unajua kuna tukio limefanyika pale hujaliona. Muda ule watu wachezaji wanapasha timu zote mbili, Simba na Yanga. Huyu nani Moloko katoka kule kaja mpaka ile sehemu ya kupigia kona, kaenda pale, kuna vitu kafanya pale, akatoka pale akaenda golini, akaenda kule kwenye kona tena, akaenda kupitia uwanjani kaingia pale. Kwa hiyo vitu vingi wamefanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi ya Ndumba amefanya.
Nataka kumaanisha Ndumba.
Kwa hiyo kwa sasa hivi Yanga watasema mwaka wao chochote wanachokitaka. Hata ukiangalia kuna baadhi ya viongozi, uongozi wao uko imara imara, kila siku ile jambo nalizungumza. Yaani kuhusu viongozi wao wanaishi hawaishi kwa mazoea, wanaishi kwa kanuni zao walijiwekea. Unajua hata Aziz Ki nitakupa asili. Aziz Ki anaingia hii nchini Tanzania. Unajua ndugu yake mkubwa nani?
Tuambie.
Ndugu yake hapa Tanzania, chochote kile, hata ukimtukana pale au ukimtia kofi, ataenda kwa blaza yake injinia. Injinia anaishi naye kama mdogo wake, amemsajili kuja hapa. Aziz Ki anaishi kama kaka mdogo wangu. Kwa hiyo injinia tumpe pongezi wa amejipanga, yani yuko vizuri. Angalia si mechi tunacheza hapa juzi, kocha wa Yanga kaja hapa katusoma sisi wamecheza Yanga hapa, huyu kocha wetu akuja hapa atakuja kuwasoma Yanga. Sasa unakuja unategemea nini kwa hizi tunaokuendea hii miaka hii? Mimi mpaka nitakuja kupata watoto wangu na watakuwa basi, kila siku watakuwa Yanga anachukua tu ubingwa mpaka atachoka yeye. Kwa vitu hivi kama tujajipanga sisi wenyewe, lakini kama tukikaa tumejipanga, tukiacha kuishi kwa mazoea na kuishi kwa maisha nani wachezaji nani kocha, kwa kuishi kwa ukalili kila siku, hatutatoboa.
Baada ya hapa sasa mnakwenda kucheza na Namungo FC. Pengine eneo gani ambalo inabidi kocha Robertinho baada ya kupoteza hapa sasa na technical bench zima la Simba Sports Club ameenda kuvana na Namungo. Namungo ni moja kati ya timu ambayo kwa sasa hivi imekana ikiwa na mwenendo mzuri, akitoka kumfunga moja kati ya mtu ambaye anasema yeye ndio timu bora kwa Tanzania kwa maana Azam FC. Wametoka kufungwa tatu na hawakuamini. Pengine mchezo unaofuata sasa, technical bench la Simba mnaenda kuvana na Namungo FC. Sehemu gani ambayo inabidi wazingatie zaidi baada ya mechi hii hapa?
Kwa mimi binafsi tumeshatoka kwa goli 5. Emo viongozi na benchi la ufundi huu usiku wakakae pamoja na wachezaji watafakari kwanza ili swala. Kwa naomba kwa yani mpaka kesho au mpaka kesho kutwa, yani watutangazie viongozi wa Simba Sports Club waturudishie Mgunda.
Mgunda arudi.
Mgunda arudi.
Kwa nini sasa arudi sasa?
Sababu Mgunda mpira kati kwa Mgunda mpira ulikuwa unatembea. Wewe Robertinho mimi sijawahi kuona mpira unavyotembea. Wewe ukija kuangalia, muangalie Kanuti. Sio Kanuti yule wa mwaka jana yuko na Mgunda. Sio sasa hivi. Ukienda kumwangalia, yani tuseme huyu kocha amekuja kumbadilisha ni mchezaji mmoja tu, Kibu Dene. Yani Kibu D, kwa hilo tu amembadilisha. Kibu D sasa hivi anacheza mpira, anajituma, yani yuko vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi naomba Mgunda arudi aje kusaidia ile pale kwenye benchi la ufundi, aje kuishi na wachezaji vizuri. Wewe mwangalie Mgunda, Mgunda alikuwa anaishi nao wachezaji kama wadogo zake na kama wanawe. Yeye alikuwa anaishi nao fair play. Lakini huyu kocha naona hayuko sawa. Hayupo sawa. Yani yuko yani mjanja mjanja, yani haeleweki. Lakini sio yeye anaumia. Tunaumia ni sisi hapa mashabiki na wanachama. Yeye anachukua mshahara, anakaa na enjoy. Sasa hivi kashaondoka, ameenda kutulia sehemu mzuri, atagonga juisi mzuri, aliko anakula pilau, anakula chochote anachokitaka sasa hivi anakula. Angalia sasa hivi kuna baadhi ya mashabiki walizimia, ni mmoja wapo hata mimi nilizimia, na namshukuru shemeji yangu mshabiki wa Yanga, nilikuwa naye bega kwa bega. Kaniinua, nilikuwa naye bega kwa bega, namshukuru kwa hilo. Lakini kwa huyu kocha aisee, anaishi maisha ya mazoea, maisha yani anachukua, yani anataka kuleta umimi, yani kwamba mimi ni mimi, ninachoongea ni hiki hiki, hakuna mtu mwingine atakuja kuniingilia. Kuna baadhi hata leo mimi nilikuwa nimekaa, nilikuwa na, kwa macho yangu yani naona pale Saido asingemaliza, Saido asingemaliza, Kapombe, yani Mwenda yupo, Duchu yupo, ni wale watoto wadogo. Unajua mpaka sasa hivi kama Shabalala mpaka sasa ana miaka 13 bado anacheza. Wewe ushakumsikia ameshakuumia? Bora hata Kapombe. Lakini bado pumzisha wale, waweke watoto nao wakuletee vitu. Lakini yeye anaishi maisha ya mazoea kila siku. Hajui yeye sisi ndo tunaumia. Wanaumia ni mashabiki, wanachama, tunaacha kazi zetu, tunaharibu gharama kubwa, tunakuja kukuja hapa.
Kila siku unaharibu siku, yani siku unasema tu acha niache, ngoja nikaiangalie Simba Sports Club chama langu, lakini unakuja kuangalia huko ni maozo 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 ya kwenda mbele. Kwa hiyo huyo kocha hatufai, hatufai, yani mpaka sasa hivi yani atupishe, yani tunataka mpaka kesho viongozi na benchi la, yani viongozi watupe jibu la kuhusu huyu kocha, hatufai. Mimi nilikuwa nasema huyu kocha ni mzuri, hajawahi kufungwa, amecheza mechi 28, hajawahi kufungwa, lakini kwa leo wale mawazo waliotuletea, mtu yuko majeruhi, hajacheza mechi, unakuja kumpanga, afu timu tunacheza timu kubwa, timu tough, wanajituma wale mashabiki nani wachezaji wa Yanga. Wewe angalia kama sisi Simba, yani hatujitumi, yani mechi moja moja sana ndio unakuja kujituma, yani moja moja sana ndio unakuja kujituma, lakini kama hivi hivi hatuwezi kujituma. Kwa hiyo tunakuja tunaumia sana sana sana.
Shukuru sana.
Asante sana.